Hii habari ya utoro yani imeanza kwa wale wanafunzi ambao wanaendelea, imeelekea pia kwa wale wanafunzi ambao ndio kwanza wanaripoti shuleni, na imekuwa ni shida. Mimi nimesoma kwenye mitandao mbalimbali, niliona mkoa fulani katibu tawala anasema katika mkoa wake wanafunzi 13,000 wa kidato cha kwanza walipaswa kuripoti, hawajaripoti. Nimesikia wakuu wa mikoa kule Njombe wanaagiza kwamba wazazi wasakwe ili walete watoto shuleni. Lakini pia nimeomba taarifa za jimbo hili la Tarime vijijini. Pia nimeonyesha kwamba kuna utoro mkubwa sana kwa wanafunzi ambao walipaswa kuwa shuleni form 1 na hawajaripoti. Nimetembelea sampling tu shule tatu. Nimeenda shule sekondari Nyabilungu kule Susuni, nilikuwa pale jana. Na niliita wazazi, tulikuwa na wanafunzi, tulikuwa na viongozi wa chama na serikali kuzungumza maendeleo ya shule. Maana Nyabilungu imekuwa ya mwisho. Lakini wanafunzi wa form 1 ambao walipaswa, waliochaguliwa kujiunga na shule sekondari Nyabilungu walikuwa wanafunzi 175, ambao niliwakuta wameingia darasani ni wanafunzi 53 tu. Wanafunzi 122 walikuwa hawajaripoti mpaka jana. Labda kama itokee miujiza leo wakawa wameripoti. Lakini jana hawakuwepo 122. Leo asubuhi nimeenda shule sekondari Itiru. Hawa wanafunzi ambao walichaguliwa kujiunga na form 1 ni wanafunzi 182. Niliowakuta wameripoti shuleni mpaka leo ni wanafunzi 58. Wanafunzi 124 hawajaripoti shuleni. Na maeneo mawili niliwauliza kwamba je, kuna eneo ambalo kuna mzazi amepata changamoto, labda ametoa taarifa kwamba tunasubiri jambo fulani, amekwama mahali. Nyabilungu kaambia kuna mwalimu mmoja, mzazi mmoja tu anasema kwamba hajapata uniform. Lakini pale Itiru nikamwambia mmoja tu ndo amesema kwamba bado anajiandaa kutafuta madaftari. Hapa Kibaso Sekondari wanafunzi ambao walipangwa, waliochaguliwa kujiunga hapa kidato cha kwanza ni wanafunzi 207 ambao naambiwa wapo mpaka leo ni wanafunzi 63. Wanafunzi 144 hawajaripoti. Sasa hizi ni shule tatu tu katika shule 44 za jimbo la Tarime vijijini. Utaona kwamba kila shule kuna mamia hawajaripoti. Kwa ukichukulia wastani wa wanafunzi 100 ambao hawajaripoti kwa shule tatu hizi ambazo nimeenda tufanya sampling ile, maana yake una wanafunzi zaidi ya 400 zaidi ya 4,000. Yaani chukua shule 44 upige mara 100, si ndio? Una wanafunzi zaidi ya 4,400 ambao hawajaripoti form 1 mashuleni. Sasa hiyo namba ni namba kubwa sana. Bado hujaenda kwa wanafunzi ambao hawajaripoti form 2, hawajaripoti form 3, hawajaripoti form 4, na wale wengine form 2 ambao wamefeli. Nimesikia wanaogopa, wanaona aibu. Kuna shule nilikuta wamefeli wanafunzi 35 wa form 2. Sasa wengine hawa wamekimbia kuona aibu ya wenzao, na wachache wamehamishwa kwa shule zingine. Na kwa tabia za huku kwetu inawezekana wengine hata mabinti wameshaolewa, kwamba wewe umeshafeli shule, kwa hiyo sasa hauna kazi ya kufanya. Sasa hali hii ya kuwa na wanafunzi karibia 4,400 wa kidato cha kwanza ambao hawajaripoti shuleni, hili si jambo la kawaida. Hili ni jambo ambalo serikali ya mkoa wa Mara chini ya Mheshimiwa Rais, serikali ya wilaya ya Tarime chini ya Mheshimiwa DC, mkurugenzi wa halmashauri hii, mbunge mimi nazungumza, waheshimiwa madiwani wa halmashauri hii, viongozi wa chama na serikali, wazazi na wanafunzi, lazima tufanye jambo la haraka ili kuwafanya wanafunzi waje shuleni na wasome, wapate elimu ambayo Mheshimiwa Rais alikusudia. Na bahati nzuri maelekezo yameshatoka ya serikali kwamba kama kuna mwanafunzi mzazi wake au mlezi amekwama kununua sare au mahitaji ya shule, aje hivyo hivyo alivyo. Kama atakuwa na nguo za shule sawa, kama ana nguo za nyumbani sawa, Kama ana nguo za primary ambazo amemaliza shule ya msingi aje nazo, kwa sababu kupata elimu kimsingi hapa tunahitaji tu ustaarabu, muonekano mzuri. Lakini kuna wengine wanavaa vizuri, kichwani hawana kitu. Uongo kweli? Inawezekana, very possible. Hata zamani watu walikuwa wanasoma chini ya miti. Kinachomata ni kile ambacho unapewa na kupokea. Lakini kwa muda huu mfupi wazazi wajiandae. Hata kama kuna mahitaji, kuna maeneo mengine walikubaliana shule zenyewe wapeleke kiti, wapeleke meza. Hayo sio masharti ambayo yanaweza kumfanya mwanafunzi asije shuleni. Na hakuna mtoto amekuja amerudishwa kwa sababu hivyo vifaa au mahitaji hayapo. Kwa hiyo maelekezo yameshatoka kwa Mheshimiwa DC na RC kwamba wiki ijayo itakuwa na operation kutafuta wanafunzi walipo. Na kwa kuwa tunafahamu watoto wote ambao walichaguliwa hapa 207, hawa wanafunzi 144, Mheshimiwa Diwani, inabidi watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wenye vitu wa vijiji wawatafute. Majina wakuu wa shule wanayo. Shule za msingi zile wana majina ambayo yamepangiwa, jina la mzazi, jina la mwanafunzi na shule aliyopangiwa. Kwa hiyo mwanafunzi akikosa kuanzia wiki ijayo, mzazi au mlezi atakamatwa ili atuonyeshe huyo mtoto yuko hapa. Kwa hiyo mpeleke ujumbe kwamba wiki ijayo kutakuwa na operation kusaka watu ambao hawajaripoti shuleni. Na nyewe wanafunzi pia, kama unajua kuna mwenzenu mlitakiwa mje naye hapa shuleni, ni jirani yenu, ni ndugu yako, kuna jambo limefanywa na wazazi au ndugu la kumfanya asiripoti shuleni, toa taarifa kwa viongozi, utakuwa umesaidia sana. Serikali itachukua hatua. Haya mabilioni ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia ameleta kwenye jimbo hili na nchi nzima, alikuwa na maana yake. Sasa hivi hakuna mtoto anasema naenda kukaa chini kwa sababu hakuna madawati. Tuliulizwa hapa nchi nzima, Mheshimiwa Mama Samia amejenga madarasa karibu zaidi ya 8,000. Na hapa Tarime vijijini tulipata fedha za Uviko shilingi bilioni 2.4. Na nyinyi hapa mlipata madarasa haya hapa mlipata. Hata mwaka jana mapema tuliulizwa pia ni shule gani ambayo haina madawati kabisa na darasa ili watoto wasome. Hapa tulipata madarasa 23, tukapewa milioni 460. Madarasa yote yamekamilika, viti na meza vipo. Kwa hakuna kisingizio kwamba hakuna pa kukaa. Tumepokea fedha nyingi sana pia za kununua vifaa vya maabara. Nimeona pale mpaka mna mitungi ya gesi kwenye maabara yenu. Kwa visingizio vingi havitakuwepo. Kama kuna Mtanzania ambaye atashindwa kusomesha mtoto wake katika awamu hii ya sita ya Dr. Samia, atakuwa ajitendei haki na anamkosea mtoto wake. Nchi nzima. Sasa hivi hapa hakuna mtu analipa ada. Wanafunzi wote ada zimeondolewa kidato cha kwanza mpaka cha sita. Michango yenyewe sio ya lazima, ni michango ya hiari. Tena tunasema kama mzazi au mlezi hana uwezo au amechelewa kupeleka mchango ambao wazazi wamekubaliana katika shule, mtoto asirudishwe nyumbani ati kwa sababu mzazi wake au mlezi hakuchanga. Na kama mambo yanafanyika kimya kimya, ndio mtuambie viongozi tuweze kuchukua hatua. Mimi najua fedha zimekuja, tuliona shida ya walimu. Sasa tunaambiwa walimu wanne, na hao walimu wameenda karibu kila mahali. Tulipata upendeleo mkubwa sana katika jimbo hili. Nimeambiwa kuna mwalimu wa hesabu hapa, si ndio? Mara ya mwisho hakuwepo. Wenzao wameanza hapa, mwalimu hapa hayupo, wanajitolea. Nimetoka pale Itiro Sekondari, hao ambao walikuwa wanashindwa maswali wenyewe na walimu watatu wa hesabu. Lakini kuna shule zingine ambazo hawana masomo, walimu wa masomo ya sayansi, hawana hata maabara, hawana hata jengo kabisa, hawana na vifaa, lakini watoto wanasoma na wanafanya vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nimesema niyaseme haya, tuyafanyie mpango mkakati namna ya kwenda kuyatekeleza. Inawezekana watu wengi wasione pia madhara ya utoro watoto kutanda shuleni, lakini kisaikolojia sio sawa, sababu ukanda wetu huu, kama mzazi anamwachia mtoto aje shule, waliobaki nyumbani wanafanya kazi ya kijamii, wanataka aone return kwamba baada ya miaka 4, 5, 6 mtoto ambaye nimemsomesha aidha maisha yake yakoje au jamii inanufaika namna gani na familia pia inaweza kunufaika, ili waweze kutofautisha, na hiyo itapelekea wanafunzi wengi kupenda kusoma kwa sababu wakiona fulani alifanikiwa.